Watoto hao wapo, ukitaka wale, ukitaka waue.
Hey, mama we, ndoto ya mama we, kiongozi mama we, twasubira ndoto yako. Mama lalila kuli mkuyu hakota ndoto mwa wana wakwe walienda mbali mwa miji ya watu, akaseka ngwanangu, Mungu awalinde. Hey, mama.
Binti, nimekuleta huku ili tuongee. Usihofie haya mazingira kwa sababu hii himaya ni ya kwangu mimi. Ni wazi kwamba toka nimefika katika hii himaya yangu sijawahi kukutana na binti mrembo kama wewe. Tafadhali naomba ukubali kuwa na mimi. Nakiri, nimezunguka katika hii himaya yote, sijawahi kukutana binti mzuri kwa kukufikia wewe. Ah, usiogope. Da, akiwa live vijijini kuna watoto. Cheki mtoto alivyoumbika.
Wayovu.
Naona mnajikuta vijakazi bora sana kwenye hii himaya, si ndio? Sasa nakupa onyo hii moja. Kaa mbali na kijana wa mtemi. Nadhani umenielewa. Unaweza kwenda. Unaweza kwenda.
Hey, mama we, ndoto ya mama we.
La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Mtemi Barabara anawahitaji wana himaya hii kwenye kikao cha dharura bila kukosa. La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Mtemi Barabara anawahitaji wana himaya hii kwenye kikao cha dharura bila kukosa. La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Mtemi Barabara anawahitaji wana himaya hii kwenye kikao cha dharura bila kukosa. La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Mtemi Barabara anawahitaji wana himaya hii kwenye kikao cha dharura bila kukosa. La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Mtemi Barabara anawahitaji wana himaya hii kwenye kikao cha dharura bila kukosa. La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Mtemi Barabara anawahitaji wana himaya hii kwenye kikao cha dharura bila kukosa. La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Mtemi Barabara anawahitaji wana himaya hii kwenye kikao cha dharura bila kukosa.
Leo na furaha kubwa sana, na furaha yangu ni kumuona mke wangu pamoja na wanangu. Chidilu mwanangu, leo ni siku yako ya kusimika hichi cha utemi ndani ya himaya hii ya Uyovu. Basi sasa simama na uje huku mbele. Umeiona nzagamba hii? Mwanangu Chidilu.
Naam baba.
Sasa leo naenda kukuweka kwenye kiti cha utemi, uiongoze hii himaya ya Uyovu. Sawa mwanangu?
Sawa baba.
Mwanangu Chidilu.
Naam baba.
Hii kofia ni ya ulisi, hata mimi niliikuta. Uitunze, uiangalie kwa macho yako mawili. Shika na hii fimbo. Mwanangu Chidilu.
Naam baba.
Sasa uiongoze vema himaya hii ya Uyovu, we ndio kiongozi wetu wa wote. Sawa mwanangu?
Sawa baba.
Eh.
Wewe hupaswi kukalia hicho kiti. Mwenye kupaswa kukalia hicho kiti yupo. Hivyo basi jiuzuru, vinginevyo utakiona cha mtema kuni.
Kwa ishara hii huyu kakataliwa na mizimu kwa kweli ya himaya. Hivyo basi huyu mtemi alikuwa na watoto wawili. Kwa maana hiyo yule mwingine ndiye anatakiwa aje akalia hapo hicho kiti.
Hapana, haiwezekani. Hii ni njama. Haiwezekani mdogo akalie kiti wakati mkubwa yupo.
Hapana, mke wangu Hosana, hebu kaa chini kwanza. Ndugu zangu wana himaya yote, hili jambo alilosema mtabiri ni la ukweli. Tukilazimisha tunaweza kuleta balaa sana kubwa kwenye himaya hii ya Uyovu.
Hey, mama we, ndoto ya mama we, kiongozi mama we, twasubira ndoto yako. Mama lalila kuli mkuyu, hakota ndoto mwa wana wakwe.
Mwanangu Bawili, njoo ukalia hiki kiti, usiogope.
Njoo ukalie kiti, mizimu imekuchagua.
Mwanangu, Mungu awalinde. Hey, mama we.
Usiwe na wasiwasi, we kalia tu.
Chini ya mti wa mkuyu akaota ndoto za watoto wake walioko mbali, akasema, watoto wangu Mungu awalinde. Ndoto ya mama itatimia Ndoto ya mama inaleta tumaini Mama we, mama we, kikundi ndoto yako
Mwanangu Bawili, Nimekuweka leo hii kwenye kiti hiki cha utemi ukikalie. Mimi nimekilisi kutoka kwa babu yangu Katunku na Mulunda Bagwibonela. Nadhani ya kwangu nimemaliza. Kilichobaki ni nafasi ya mtabiri. Mtabiri, karibu.
Nyimbo za kale, ngwanangu musisahau nyumbani.
Bawili, ondoa shaka. Miungu ya himaya imekuchagua kukalia kiti. Ondoa wasiwasi. Kwa kweli huyu ndiye chaguo la himaya hii, kwa sababu miungu imemkubali. Kwa ishara hii inaonyesha kwamba huyu amekubalika.
Hey, mama we, ndoto ya mama we, kiongozi mama we, twasubira ndoto yako. Mama lalila kuli mkuyu, hakota ndoto mwa wana wakwe. Walienda mbali mwa miji ya watu, akaseka ngwanangu Mungu